Habari za wakati huu mtazamaji wa Maurus News, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 12 2024. Karibu ni kupitisha katika kurasa za magazeti nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kwenye peji yetu ya Maurus News. Bila kusahau mimi ni Samuel Lastus. Tukianza na gazeti Nipashe, habari kubwa imeandika ripoti maalum dawa za kulevya, mbinu mpya za wauzaji ni balaa, mitandao ya siri yatumika, dawa mpya 1184 zaingizwa sokoni, madaktari bingwa wachumi watoa angalizo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Gwajima asema ukatili wa kijinsia umepungua. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, gazeti Nipashe. Makonda aituliza BAKWATA hoja kupatiwa eneo la wazi Arusha. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Naibu Rais Kenya amjibu Gachagua kuchelewa kuunda tume ya uchaguzi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Rais Samia asamee wafungwa 1548, wamo pia waliohukumiwa kunyongwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, gazeti la Nipashe. Pacha walioungana watenganishwa kukaa Muhimbili mwaka mmoja. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, gazeti la Nipashe. Fadlu aanika sababu kipigo Simba Algeria. Habari inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili, gazeti la Nipashe. Tukiangalia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema Samia ataja nguzo za mafanikio, haimiza amani, asamehe wafungwa 1548, ateua makamishina wa polisi wawili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Habari Leo. Mwili wa mfamasia wa agwa kuzikwa leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. NBS kutafiti upatikanaji nishati safi Tanzania bara. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bandari da yapokea meli ya makontena 4000. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mapito muhimu kuhusu kodi ya mashirika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti Habari Leo. Watoto waliotenganishwa kwa saa 16 warejea nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Tukiangalia gazeti Majira, habari kubwa imeandika Rais Samia asamehe wafungwa wenye sifa, ni katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru, walionufaika na msamaha hawa hapa, ataja watakoendelea kusota gerezani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, gazeti la Majira. Utekelezaji wavutia meli ya kontena 4000 kutoka China kutia nanga da. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mabalozi wa tembo 66 wanolewa vijiji Rukwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mradi wa EACOP kuwawezesha watu asili katika kilimo na ufugaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mafuta ya shuka bei Zanzibar. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali ya laani vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira. Gazeti Huru la kila siku. Watoto na umuhimu wa kushirikishwa vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Habari nyingine katika gazeti la Majira, Urusi iko tayari kuanza mazungumzo ya amani na Ukraine. Habari hii pia ipo katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tukilimulika gazeti Mwananchi leo Desemba 10 Jumanne, habari kubwa imeandika mzigo wa mawaziri. Tunaona picha ya mawaziri tofauti tofauti, kuna picha ya Dr. Ndumbaro, kuna picha ya Innocent Machungwa, sheria na katiba, mifugo na uvuvi, ujenzi, mambo ya ndani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti ili Mwananchi. Amani usafi vya tawala maadhimisho ya uhuru, inaonekana picha ya mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Paul Makonda akiwa na wananchi wa eneo hilo wakiwa katika ile ziara ya kuliombea taifa na mkoa kwa ujumla wa visa na mikasa Ya ombaomba hawajui mikopo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili mpaka watatu wa gazeti hili Mwananchi. Usiyojua mfamasia aliyeuawa muhusika wa mauaji utata. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Video ya ofisa wa magereza akionya polisi ya zua jambo. Habari inapatikana katika ukurasa wa sita wa gazeti Mwananchi. Tukienda katika gazeti la Uhuru kweli daima, leo limeandika Rais Samia, tunzeni lindeni tunu za taifa, ahimiza Watanzania kuzingatia amani, umoja na mshikamano uliopo nchini, atoa salamu za heri miaka 63 ya uhuru, ataka watu wamshukuru Mungu kwa maendeleo. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, gazeti la Uhuru ukweli daima. TPA yazidi kupokea meli kubwa ya mzigo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili mpaka tatu wa gazeti hili. Arusha waadhimisha miaka 63 kwa maombi. Habari inapatikana pia katika gazeti la Uhuru kweli daima. Awasamehe wafungwa 1548. Habari inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Fursa kibao zaongezeka baada ya uhuru 1961 pia ipo katika gazeti Uhuru kweli daima. Mbeto, Rais Mwinyi ataendelea kudumisha umoja wa Zanzibar, pia ipo katika gazeti Uhuru ukweli daima. Katibu mkuu kiongozi aeleza umuhimu wa sera ya utalii Zanzibar, pia ipo katika gazeti Uhuru ukweli daima. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo leo tarehe 10 Jumanne Desemba 2024. Mpanzu anapindua meza, Fadlu afichua siri ya TFF, yafafanua usajili wake. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pacha wa Kagoma hatua Yanga yapania kufanya maboresho kwenye kikosi, nafasi tano za uwanjani kwanza kwa kipa. UEFA leo Jumanne, Girona versus Liverpool saa 2 na dakika 45 siku. Striker anayemsaka Arteta auzwa paundi 20 milioni. Tajiri wa Man United Arembi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Madrid versus Atalanta leo Jumanne usiku, njia ya ubingwa Liverpool sio mchezo. Ndivyo tunavyomaliza magazeti ya siku ya leo Desemba 10, 2024. Usisite kutafuta kwenye kurasa za kijamii kwa jina la Maurus. Asante, bye bye kwa sasa.